Jana baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza baraza la mawaziri, nikakuta jamaa fulani wanasherehekea kwamba fulani bora ameondolewa, bora waziri fulani ametoka. Kuna waziri mmoja alikuwa na tabia mbaya sana. Yaani yeye alikuwa anadai pesa kwa watu, ana blackmail watu kwamba mimi ni waziri na nitakuwa waziri tena, I need this amount of money, nataka pesa hizi za kampeni. Na usipompa anakupiga mkwara, anakuambia na nitakuwa waziri tena, utaniona, utanijua mimi ni nani. Kwa hiyo na ametolewa nje. Huyo waziri sasa hivi hayupo, amewekwa chini bench. Ukopewa kazi, umeheshimiwa, umepewa waziri, public office. Usitumie ofisi yako kutamba, kutishia watu kwamba wewe ni waziri. Yaani hii kazi ya waziri kuna watu wengi sana wanaweza kuifanya. Hata mimi naweza kuwa waziri wa wizara yoyote, naweza kuwa hata prime minister na nikafanya vizuri, naweza kuwa hata finance minister, naweza kuwa waziri wa department yoyote, lakini sio waziri nao. Wewe watu wengi wanaweza kufanya hizo kazi. Sasa wewe ukipewa kazi, public office, public resources, unatumia magari ofisi, ndege, unasafiri, unaweza kutishia wananchi. Hujui kwamba wananchi ndio wamekuajiri. Hujui hawa wananchi ndio wanakulipa wewe. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Rais amewapiga chini. Huyo waziri mmoja, sio wote waliopigwa chini. Mmoja wapo, sitamtaja ni nani. Hey, nafikiri alipata taarifa, naye alipata taarifa za kiintelijensia. Nafikiri Mheshimiwa Rais alipata taarifa za kiintelijensia kwamba huyu waziri wake anatumia ofisi vibaya, kusumbua watu, kusaidia watu kulipa kodi, tishia tishia watu.